Sasa nimeshamwambia mkurugenzi wa bodi kule Kisesa, na nitaenda kufanya mkutano kwa wananzengo kabisa. Nitawaambia mbunge wenu amesema dawa za serikali feki, mbegu za serikali feki, wanunuzi tunaowaletea wanatoa bei ndogo. Sasa sisi serikali mwaka huu hatuwaletei dawa, hatuwaletei mbegu, hatuwaletei wanunuzi. Yeye alete mbegu hizo bora anazozijua yeye, dawa bora anazozijua yeye, halafu avune hizo pamba anunue yeye. Kwa sababu nchi yetu tumejenga utamaduni wa watu kutuhumu bila kuleta suluhisho la matatizo. Sio kwenye sekta ninayosimamia mimi. Kwa hiyo nitaenda Kisesa, wakaniambia wana Kisesa, kama yale mawazo ni ya kwao, serikali itaondoa. Kama yale mawazo ni ya Mpina, serikali itaendelea kuwahudumia. Kwa sababu lazima tufike mahali tuweke siasa pembeni kwenye maisha ya watu. Na mimi hili nimeamua, kama mbaya na iwe sijazaliwa, huyu ananijua mimi nimezaliwa Uswahilini kabisa. Wachezee sekta zingine. Sio kilimo, kwa sababu watu tunaweka kodi za wananchi, tunaweka muda, tunaweka nguvu. Njalu huyu ni mbunge, anajua yule pale. Mbunge huyu niwaambie, tulikuwa na kitabu sehemu inaitwa Mabusalu. Akaenda kuwahamasisha wananchi kitalu cha mbegu ya pamba kipandwe na mahindi. Akadhani utani, mimi nikamwambia natoa kitalu hapo nafuta. Kijiji kile kilikuwa kinapata milioni 250, leo hakipati. Taifa hili ni kubwa mno, rasilimali ni chache. Kwa mimi waombe wakulima wa pamba, twendeni tukalime. Hii serikali haiwezi kuwaletea wanunuzi wizi, haiwezi kuwaletea dawa feki, haiwezi kuwaletea mbegu feki. Hapa kuna mtu alipulizia dawa, alipewa dawa na pamba ya pamba, wanyoshe mkono. Haya, nyinyi mlipewa dawa feki na serikali, mlipewa mbegu feki. Sasa kule wanakisesa watanijibu, naenda mwenyewe, waniambia yale ni mawazo yake ama ni mawazo ya kwao. Kama ya kwao, tawaambia wao na mbunge wao wakatafute mbegu. Serikali inaondoa mbegu zake, dawa zake na wanunuzi wake. Hatuwezi kujenga taifa ambalo mtu anaamka tu anatukana watu asubuhi, mchana, jioni. Hawa wanunuzi wa pamba hawa mwaka 2019-20, mnakumbuka tulivyoteseka kununua pamba nchini, mnakumbuka, si ndio? Watu wakaenda wakafanya siasa, wakasema pamba haiwezi kuuzwa chini ya 1200, 1100 ngapi. Pamba si zilidoda hapa, si mlikopwa, mnakumbuka? Si ilikuwa mateso? Wao walikuwa hata na shamba eka moja. Siruhusu hiyo mchezo kwenye sekta ninayosimamia mimi.
Na I mean business katika hili.